Wanafunzi miguu. Anaye.
Baada ya kuchukua maji, akachukua maji akafanyaje?
Akawatia wanafunzi kwa miguu.
Akawatawadha wanafunzi nini? Miguu. Kutumia nini?
Maji.
Maji. Endelea. Ehe.
Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio. Asante.
Hivyo yuaja Simioni Petro.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro.
Huyo akamwambia.
Akamwambia Simioni akamwambia Bwana Yesu.
Huyo akamwambia.
Ehe.
Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
wewe Yesu, Wewe mbona unachukua maji unataka kunipitisha katika miguu yangu?
Yesu akajibu akamwambia.
Baada ya Simioni kumpiga swali mwalimu wake, Yesu akamjibu Simioni akamwambia nini?
Nifanyalo wewe,
ninachotaka kukifanya mimi Yesu,
nifanyalo wewe, Nifanyalo wewe hulijui sasa.
Rudia. Ninachotaka kukifanya wewe Petro huna elimu nacho.
Lakini utalifahamu baadaye.
Lakini Baada ya kukifanyia kitendo hicho, faida yake utakuja kuijua baadaye. Teremka.
Petro akamwambia.
Petro akamwambia Bwana Yesu, wewe
wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Huwezi kunitawadha miguu yangu kamwe.
Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia Petro,
kama nisipokutawadha,
ikiwa sitakutendea kitendo hiki cha kutawadha, Mpe mzee wewe.
huna shirika nami. Anaye.
Nani anakataa kutawadha?
Petro.
Baada ya kukataa, Yesu anamwambiaje?
Hata kuona ushirika na yeye.
Kwa hiyo kumbe mtu ambaye hatawadhi hana ushirika na nani? Unatawadha we?
Lakini Yesu,
Ah, mzee wangu. Wewe unatawadha, sema tu kweli.
Lakini Yesu hayuko kunitawadha.
Hayuko kunitawadha. Wewe mwenyewe unatawadha.
Na Yesu.
Wewe mwenyewe unatawadha.
Kitabu haikusema ujitawadhe mwenyewe. Sema Yesu alikuwa anatawadha wanafunzi.
Mtaendelee. Mtaendelee. Mzee ameruka hiyo. Kushikashika maji nayo mwezi huu wa sita.
Anaogopa.
Baridi akasema hapa lazima nikwende. Twende sasa.
Simoni inaendelea na kusema Simoni Petro akamwambia Bwana, si miguu yangu tu.
nini? ndio Mpe.
Anayo.
Anamwambiaje baada ya kukubali kutawadhwa?
Si miguu peke yake.
Si miguu peke yake. Maliza.
Hata Na mikono yangu na kichwa changu pia.
nini? ndio Yale yale yaliyotajwa katika Qur'ani, mikono, miguu pamoja na kichwa. Sasa mzee anasema hapana, Yesu ndio alipokuwa akiwatawadha, sasa hayuko. Kwa sababu hayuko tufanyeje? Maliza hapo chini, twende.
Inasema Yesu akamwambia.
nini? Yesu akamwambia
yeye aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kutawadha.
Sasa Mzee anasema akiwa nyumbani huoga kabisa, na akishaoga yeye huenda hivyo hivyo.
anayo.
Yesu anasema aliyekwisha kuoga hana haja ila kufanyeje?
Kutawadha.
Kwa hiyo kumbe baada ya kuoga inatakiwa ufanyeje?
Kutawadha, lakini Yesu mwenyewe ndiye anatawadha watu.
Hata kuoga Yesu anaogesha hapo. Yesu anasema aliyekwisha kuoga. Sasa ukiingiza hiyo ni maana pia Yesu mpaka kuogeshe ndio uoge. Yesu anasema aliyekwisha kuoga. Kuoga unaoga mwenyewe ama Yesu anakuogesha?
Hajaeleza hapo.
Rudia andiko, rudia andiko. Mzee wetu, lugha ya Kiswahili.
Kiswahili Inasema Yesu akamwambia.
Maliza. nini? Yesu akamwambia Petro, yeye Mpe.
yeye aliyekwisha kuoga.
Ukisikia yeye niliyokwisha kumwogesha ama yeye aliyekwisha kuoga, Nani anakuogesha?
Kwisha kuoga. Anaoga mwenyewe.
Unaoga mwenyewe. Maliza sasa.
Nasema Yeye aliyekwisha kuoga hana haja.
nini? Mpe kwanza. Hana haja ama hatuna haja?
Hana haja.
Yeye mwenyewe sio? Mpe amalize.
Hana haja.
Ndio.
Hana haja.
Ndio.
Ila Ya kutawadha.
kufanyeje? Mpe sasa.
Anayo.
Hana haja ila kufanyeje?
Kutawadha.
Kumbe ukisha kuoga, ukishamaliza kuoga, kitendo kinachokubidi mbele yako ni kufanyaje?
Kutawadha.
Ili uingie wapi?
Kwa msikiti pengine.
Takbir. Mzee nimemwelewa. Hapo sasa ni msikiti, kwa sababu wao huoga, wakishaoga wanaenda wapi? Kanisani. Lakini kwa mujibu wa andiko hilo Baada sasa ya kuoga, wewe sasa utatawadha ili uingie wapi? Msikitini. Mzee wangu ushawahi tawadha?
Nilisema kutawadha, maandiko imesema hapa Yesu ndiye alikuwa, hakuna mahali ilisema mtu atawadhe mwenyewe.
Naam. La ilaha illallah Muhammad.
Yesu ndiye alikuwa anatawadha.
Yesu ndiye alikuwa anawatawazisha.
Ndio unaona huyu alikataa. Yesu akamwambia hatakuwa mshirika pamoja na yeye.
Asante sana. Na kuoga pia Yesu alikuwa akiwaogesha.
Ndio unaona sisi tunaoga kwa sababu Yesu hayupo.
Ndio akasema aliyekwisha kufanyeje? Kuoga.
Kuoga.
Hana haja ila kufanyaje?
Kutawadha.
Kutawadha ama kutawazishwa?
Kutawadha.
Mwenyewe ama atawazishwa na Yesu?
Yesu hakusema hapa,
Yesu anasema
alikuwa pale kumtawadha.
Asante. Baada ya kuwatawadha akawaambia aliyekwisha kufanyaje? Kuoga. Hana haja sasa ila afanyeje?
Kutawadha.
Yeye ama atawazishwe? Tutoke huko, mtu mzima huyu amenielewa. Amenielewa vizuri. Sasa sisi baada ya kufanya kitendo cha kutawadha, 4:16 Luka.
Hata kama ni kutawadha, Si umesema ni kutia maji kwa kichwa, hata kama hapo kuna mahali maandiko yasema lazima atawatie kule msikitini ama
Naam. Si lazima. Tena Kutawadha nyumbani ndio bora zaidi kuliko msikitini.
Kutawadha nyumbani. Ndio hiyo
Tena yale maji ya msikitini mara nyingi yamewekewa wageni ambao sio wa pale, lakini watu wamefanya maji yale kuwa ni ya kutawadha tu. Lakini unapotawadha nyumbani, Mtume anasema mtu anayechukua udhu nyumbani kisha akaswali rakaa mbili nyumbani, kisha akatoka akaenda kuswali, kila hatua yake anaandikiwa thawabu. Kwa hiyo kutawadha nyumbani ni bora zaidi, lakini ukifika msikitini kama hujatawadha lazima utawadhe pale ili uingie msikitini. Ile 16 Luka.
Haya, 4:16.
Mafundisho bure bila kumlipisha mtu. Wewe mwenyewe utaangalia utapata Uislamu ama hutapata. Twende.
Inasema Akaenda Nazareti.
ndio. Yesu akaenda katika mji wa Nazareti,
hapo alipolelewa.
Katika mji huo Yesu ndio alipopata malezi.
Na siku ya Sabato,
siku ya Sabato ambayo ni siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi.
Akaingia katika nyumba ambayo inaitwa sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mzee wetu.
Ana.
Yesu alikuwa akiabudu Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Na siku ya ibada anaenda kuifanyia wapi?
Alienda katika masinagogi ya Wayahudi.
Ya Wayahudi.
Ndio.
Akafanya nini huko?
Akasali.
Akasali. Nini maana ya sinagogi mzee wangu?
Sinagogi ni misikiti ya Wayahudi.
Asante.
Ndio.
Kumbe Yesu siku ya ibada anaabudu wapi?
Alienda kwa sinagogi ya Wayahudi.
Asante sana. Kuwa sinagogi ya Wayahudi haina shida. Sinagogi hiyo wamejenga watu gani?
Wayahudi.
Ndio maana likaitwaje?
Sinagogi.
Asante. Kwa hiyo kumbe Yesu vile alivyokuwa Myahudi, siku ya Sabato anaifanyia wapi?
Anaingia sinagogi na hekaluni.
Zote mbili.
Ndio.
Asante. Mimi nakubali. Hekalu na sinagogi ni nyumba moja tu, isipokuwa lugha tu tofauti. Sasa ikiwa Yesu anaenda kuabudu msikitini, mzee wangu wewe unaabudu wapi?
Kanisani.
Kwa hiyo Yesu wapi?
Alienda sinagogi.
Wewe?
Na pia alikuwa kanisani.
Andiko.
Andiko sina saa hii lakini iko na una sijui kama unaweza niruhusu.
Naam.
Nikaeleza kidogo.
Aeleza tu kidogo.
Kulingana na mujibu.
Naam.
Yesu.
Naam.
Alikuwa pia anakuwa kanisa kulingana vile sisi tunajua.
Naam.
Ni mkusanyiko wa watu wawili kwenda juu, sio jengo.
Sio jengo.
Hapana.
Hebu nikuulize swali kidogo. Ukikuta mahali pameandikwa church, si kweli?
Kweli inaandikwa.
Lakini sio nini?
Hiyo sio kanisa.
Hiyo sio kanisa.
Ndio. Ni vile tu mahali penye watu wanakutania. Wakishakutana pale ndio kwa kanisa. Lakini kama wako hiyo maandishi ni vile hawezi futa, itakani kuwa hapo.
Itolewe pale.
Ni vile sasa hawezi
mpaka siku ya Jumapili. Kwa mtakuwa na kazi basi ya kufuta na kuweka vizuri. Sasa kwa ukiona neno church sio nini?
Ni church ni mkusanyiko wa watu wawili kwenda mbele ambao wanazungumzia Mungu. Hata vile tuko hapa tuko kanisani.
Asante, tafsiri ya kwanza. Kwa hiyo wewe siku ya Jumapili unaingia kwenye Jengo ama huingii?
Unaingia kwenye jengo.
Hilo jengo linaitwaje?
Hilo ni jengo tu.
Linaitwaje?
Ni watu huita tu church.
Hey,
Lakini watu wakishaingia ndani kwa kanisa.
Inakuwa kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo jengo linaitwa
Linaitwa kanisa kama watu wako ndani.
Hata wewe ukitoka nyumbani ushaoga, ushapiga suti yako, ushapiga perfume zako, umeikamata Biblia, ukakutana na mtu anakuambia unaenda wapi, wewe utamjibu nini?
Naenda kanisani.
Ambayo ni nini?
Naenda kanisani kwa mahali kuna mkusanyiko.
Mkusanyiko wa nani?
Wa watu ambao wana abudu Mungu.
Kwa hiyo wewe hufanye ibada yako wapi?
Ukiwa peke yako wewe sema jengo peke yake uingie ukasema naenda kanisani.
Ehe.
Uko peke yako kanisa.
Yaani leo atokee Muislamu asema mimi kama nimechelewa nikienda pale kuswali siwezi kusema nimeenda msikiti. Hiyo sio inaingia akilini. Msikiti ni jengo. Jengo hili ni la Mungu. Watu wakutane pale wafanye ibada ya nani? Ya Mungu. Sio? Yesu alilelewa Nazareti. Hapo alipolelewa na siku ya Sabato akafanyaje?
Aliingia sinagogi.
Ni jengo ama sio jengo?
Sinagogi ni jengo.
Asante. Maana yake umesema ni
msikiti wa Wayahudi.
Msikiti. Kwa hiyo Yesu anatambua jengo linaitwaje?
Inaitwa sinagogi.
Ashawaingia kanisani?
Iko. Sio kuingia kanisani, alikuanga kanisa mahali mkusanyiko iko kwa maandiko.
Uko na andiko?
Sijatayarisha saa hii.
Ehe.
Nikipewa muda nitakuja nayo.
Naam. Ukaja na hilo andiko.
Hata akasema Palipo mawili watatu Yeye yuko hapo.
ndio. ndio. Yeye Yesu yuko.
Na akasema
Ehe.
ya kwamba watu wapende kuna neno hapa alisema kuhusu kanisa.
naam, Ndio.
Iko maandiko hapa kuhusu kanisa. Mingi sana kwa Biblia.
Labda iko hapa 11:29 Mathayo. Labda ni hapo.
Labda ni hapo.
Labda mimi naona ni hapo. Hapo kwa 19:21 ngapi?
11:20.
11:29 Mathayo ni hapo.
Inasema Jitieni nira yangu.
nini? Yesu anasema jitieni nira yangu.
Mjifunze kwangu.
Tena mafundisho muyachukue kwangu.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe. Mpe ndugu yako.
Anaye.
Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Kwake.
Kwa sababu yeye ni nani?
Mnyenyekevu na wa moyo.
Kwa hiyo mafundisho yetu yote ikiwa tunampenda Yesu tuyachukue kwa nani?
Kwa Yesu.
Ikiwa Yesu kaingia msikiti na sisi tufanyeje?
Hakuingia msikiti peke yake.
Aliingia na nini?
Hekaluni.
Hekaluni.
Na alikuwa pia kanisani, sio kwa jengo.
Mpe huyo. 17:1 kitabu cha Qur'an. Amesema vizuri. Yesu hakuingia katika nyumba hiyo moja. Alitumia nyumba mbili. Lugha tu ndio mchanganya mzee wangu.
Lugha tu.
17 sura Bani Israili. Aya yake ya kwanza.
Aya ya kwanza.
Tumuonyeshe hiyo pia.
Aya sadaka inasema.
Ndio.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpelekea mja wake usiku mmoja tu.
Ndio.
Kutoka msikiti mtukufu wa Maka.
Mpe sasa.
Anayo.
Nini kinatajwa hapo?
Msikiti wa Maka.
Msikiti wa Maka. Mpe amalize. Ehe.
Inasema mpaka msikiti wa Baitul Muqaddas Palestine.
na Mpe.
Anayo.
Misikiti mingapi hiyo?
Msikiti ya Palestine.
Rudia tena aya ili ipate vizuri.
Aipate vizuri.
Huyo amesema vizuri. Jamani, Yesu hajaingia msikitini peke yake, aliingia na hekaluni. Nikasema ni lugha tu ndio zinamchanganya. Nikatoa aya, Mungu anahitaji misikiti mingapi? Miwili. Wacha ibainishwe tena, twende.
Inasema
zote hizo Yesu kaingia.
Mpaka
anza tu aya vizuri.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka
Naam. wa kwanza huo,
mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
Naam. Mpe sasa.
Anayo.
Misikiti mingapi hapa?
Miwili.
Mmoja ndio hiyo hekalu la Suleimani ambayo liko Palestine. Ni msikiti huu. Wa kwanza uliotajwa ni msikiti ulioko Maka. Misikiti mingapi? Miwili. Yesu kaswali kwenye hekalu.
Lakini hapa itajaja Yesu.
Hajataja Yesu.
Hii ni msikiti tu.
Huo ni msikiti. Kwani hekalu sio msikiti?
Yesu hakuenda Maka.
Hekalu sio msikiti.
Hekalu sio msikiti.
Kweli?
Ndio.
2:11 Ufunuo.
Kama sikosei andiko hilo la zamani.
Haya,
Mzee anasema hekalu sio msikiti.
hatari.
2:10. Ewe, hebu nenda hapo.
2:11. Kitabu ni cha Ufunuo Yohana.
Ufunuo Yohana.
Haya, sadakta. Acha nifike hapo mwalimu wangu.
Hebu fika
2:11.
11 Ufunuo.
Inasema yeye aliye na sikio
Ehe. Hapana, sio andiko hilo nataka. We, kwa hawa wasujudie humo.
kwa hawa wasujudio humo.
Sio hiyo nataka. Hiyo andiko itatimua vumbi, hiyo nataka kusoma. Hiyo itatimua vumbi hapa. Aya, usisome hiyo. Na hawa wasujudiwe humo.
11 au
11:1 Ufunuo. Hebu jaribu hiyo.
inasema nikapewa mwanzi.
Aha. Ndiyo hiyo. Ehe.
Inasema nikapewa mwanzi kama fimbo.
Nikapewa mwanzi. Tena mwanzi huo niliopatiwa mimi ni kama fimbo. Ehe.
Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Mmoja akaniambia, inuka wewe. Mpe.
Anayo.
Linapimwa nini hapo?
Inuka kalipime hekalu na Mungu.
Hekalu la nani? Sawa?
Ndio.
Na tulisema Yesu hata hekaluni alifanyeje?
Aliingia.
Maliza sasa. Ehe.
Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na
Ndio. Asante. Na madhabahu yake na hao
hao wasujudio humo.
Hebu rudia.
Na hao ndio wasujudio humo.
Ehe. Mpe maiki.
Anaye.
Kumbe kwa hekalu watu wanafanyaje?
Wanasujudia huko.
Msikitini watu wanafanyaje?
Wanasujudia huko.
Kanisani?
Wanasujudia.
Ah, wewe bana wewe. Misumari pale katumia mabenchi bana. Misumari imesimama hivi ya inchi 4. Hebu weka kichwa pale uone. Breki ya kwanza Kenyatta.
Si Biblia imesema na ni ya Kristo,
Biblia ni ya?
ya kanisani.
Asante. Uko na swali lingine mzee wetu? Swali lingine. Swali tu uliza kingine. Kama kuna mahali labda hujaelewa.
Ni kuhusu yenye tumepitia hapa, swali lingine tu.
Lingine tu, ama kama hujaelewa mahali kule tulipita tunaweza rudia. Na kama umeelewa tusome.
Sasa
Naam.
kwa nataka kujua
Naam.
nini kati ya Biblia.
Ndio.
Wacha kwanza nitoke huko.
Endelea tu.
Swali vizuri.
Naam.
Nitaka kujua.
Naam.
Nilikuwa pale nikisikiza mafundisho.
Asante.
Sijui ilikuwa ni wewe ama wewe huyu mwenzako.
Yote yanaweza kuwa pamoja.
Ulisema ya kwamba Wayahudi ni maadui ya Waislamu.
Ehe.
Na sisi ukisoma katika Biblia, sijui kama nyinyi Waislamu najua hayo.
Ndio. Ndio.
Wayahudi walitoka katika nyumba ya Yakobo, wale walitolewa katika wana wa Egypt.
Ndio. Naam.
Wakaletwa pale mahali wanakaa hata sasa, wakaitwa Waisraeli.
Ndio. Naam.
Israeli ni jina la Yakobo, Mungu akabadilisha akaitwa Israeli, wakaitwa Waisraeli.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa yao ndio Mungu aliyowateua.
Ndio.
Mungu alikuwa na wao kuliko watu wengine wote.
Ndio.
Je, inakuwaje wakwe waadui vile mmesema hapa Waislamu?
Wa Mwenyezi Mungu? Hebu mpe kwanza hiyo 5:82. Maana mzee wetu sijamuelewa. Kuna yale nitafafanua hapo atanielewa tu. 5:82 Qur'an.
5:82 Qur'an.
Mbona akawa maadui ya jamaa? Halafu nirudi kwa Biblia nimalize. Twende.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Aha. Ndio. Hebu mpe sasa.
Ana.
Ndio hiyo.
Tunasikia ni Mayahudi,
Mungu anasema ni nani hao kwetu?
kwa sababu haijaeleza kwamba ni Mungu, imesema tu hakika wale waliokuwa adui
Qur'ani ni maneno ya Mungu. Hiyo haina shida.
kati yetu ni Mayahudi,
Kumbe Waislamu Mungu anawaambia Mayahudi ni wakina nani?
ni maadui wa Waislamu.
Wetu. Asante. Mtaendelee?
Inaendelea kusema na wala mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Aha. Maliza. Aha. Ndio. Ndio. Ni wakina nani? Mpe sasa.
Anaye.
Mungu anatangaza urafiki kati ya nani na nani?
Wakristo na Waislamu
Kumbe sisi ni
marafiki.
wewe ni Mkristo, mimi, kumbe sisi ni nani?
Kristo, Muislamu, marafiki.
Sasa unataka kuwatetea Mayahudi?
Mayahudi si Wakristo.
Sio Wakristo, si Wakristo. Yaani baada ya Mungu kunifanya wewe na mimi marafiki, Umeridhika kwanza na hilo kwamba sisi ni marafiki?
Ndio. Ndio.
Sasa unataka kutuunga uwatetee wakina nani?
Wayahudi.
Wasiwe maadui zetu, sio?
Ndio.
Wewe unataka kuwatetea?
Ndio.
Yoshua 7:12 anawatetea hao.
Anawatetea.
Yaani yeye Mungu kashatuambia nyinyi marafiki, na yeye ameridhika kati ya mimi na yeye na Waislamu wote tuko marafiki.
Kabisa.
Sasa hawa mbona mnawatenga? 7:12 Yoshua.
Aya 7:12, kitabu ni cha Yoshua.
Ehe, ndio kama ilivyoandikwa, anatuunganisha huyu tuwe marafiki.
Kinasema hivi, nasoma kama ilivyo. Aya inasema ndiposa wana wa Israeli anayo.
Ndio. Aha, mpe kwanza wakina nani hao?
Wana wa Israeli.
Kitabu kinachosoma ni kitabu gani?
Biblia.
Biblia, sio Qurani.
Ndio.
Msikilize mwenye kuandika hiyo anatuambia nini. Twende ne
Inasema ndiposa wana wa Israeli anayo.
mpe tena. Hawa wana Israeli si ndio Mayahudi ambao unataka wewe tuunge urafiki, tuwe pamoja na wao?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpe endelee. Ehe, asante sana.
Hata mitume walitoka huko.
Ehe,
Inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
ndio mpe.
Anayo.
Mungu anatangaza kwamba ni waoga hao, si ni kweli?
Wamesema hawezi simama mbele ya adui zao.
Ukimwona mtu hawezi simama mbele ya adui, si muoga? Si ndio?
Ndio.
Ndio. Wewe atoke mtu aseme simama hapo, amekuja ameshiba. Ukimwona mtu anakula uchochoro, wewe muoga.
Lakini walikuwa na Mungu.
Sasa hawa hawezi simama mbele yao.
Walikuwa wanatangaza
Maliza sasa.
bila Mungu.
Maliza.
Nasema wakawapa visogo adui zao.
Nini? Ndio. Wakakimbia wana wa Israeli. Kwa nini?
Inasema kwa sababu
Kwa sababu hao Mayahudi, kwa sababu Mayahudi, kwa sababu wana wa Israeli sasa wamefanyaje?
wamelaaniwa.
Wamelaaniwa.
Unataka kuunga urafiki hapo? Unataka kutengeneza urafiki hapo? Yaani wewe na mimi vile tuko marafiki, tena tuongeze Myahudi tena. Mungu anasema amewafanyaje?
Lakini sasa aendelee, aendelee,
Hiyo Biblia hiyo sio, aendelee, aendelee.
Inasema kwa sababu
Nini? Mzee anasogeza hapa, asema tuingie hawa tukue nao pamoja. Mungu anasema amewafanyaje?
amewalaani.
Maliza.
Inasema kwa sababu wamelaaniwa, mimi sitakuwa pamoja nanyi tena.
Nini? Ndio. Mpe.
Anayo.
Mungu anasemaje?
hata kuwa pamoja na wao
Na wewe unataka tuingize wapi?
bado iache endelee. Walikuwa wameanza,
Maliza. Maliza tena.
Inasema mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokaribia kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Nini? Ndio. Asante. Rudia tena.
Inasema msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Ndio. Mpe mzee wetu.
Anayo.
Mungu keshasema bana. Na sisi Waislamu akisema Mungu letu tunajibu sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Mungu keshanifanya wewe na mimi marafiki, tosha. Na keshatangaza kwamba Myahudi ni nani? Ni adui, tosha. Hatuna haja sisi ya kutaka kufukua fukua mambo mengine. Wewe sasa uliofukua, angalia Biblia vile imekuweka nje.
lakini amesema amewapa masharti, kama watatimiza ndio utakuwa umelaaniwa, hawatakuwa wamelaaniwa.
Wakitimiza basi tuwangoje watimize, tunawangoja. Wakishatimiza waje tuwe marafiki. Unaonaje? Wakishakuwa tayari wametimiza, basi waje wewe na mimi na wao tuwe marafiki. Unaonaje? Takbir! Mafundisho ya bure.
Lakini
Na bana,
si mitume kama Daudi alitoka kwa Wayahudi, Suleimani mlimesema kutoka kwa Wayahudi, hekalu alijenga, hekalu alilolijenga liko mpaka sasa.
haina shida, lakini iliyosema hapo sio kweli. Naam, asante. Sisi hatuna shida. Ndio unaona Qur'ani imetaja tu uadui, Biblia ikaja kuweka shimo kabisa kwamba si uadui hawa, pamoja na laana ya Mungu wako nayo.
Kuna wakati walikuwa wanaacha Mungu, Mungu anakasirika.
Ngoja nimalize. Asante sana. Biblia ndio ilikuja, Qur'ani imetaja uadui, imeongeza kitu. Mungu anasema katika Qur'ani 5:82, utawaona walio maadui zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni watu gani?
Mayahudi.
Mungu ameongeza kitu.
Kwa Qur'ani. Biblia ikaja ikatupa kabisa, ikasema wamefanyaje?
Wamelaaniwa, lakini akaweka masharti kama hawatayatimiza.
Asante. Sasa hii ya Biblia tuifute hii, tuandike vingine hapo, ama ibaki hivyo hivyo? Hii ya Biblia kusema wamelaaniwa na Mungu, tufute ama tuiache hivyo?
Kwa Biblia ama kwa Qur'an?
Kwa Biblia, Qur'ani haijasema wamelaaniwa.
Sasa tutakana kufuata kuangalia kama walitimiza hiyo.
Asante sana. Lakini Biblia inasema wamefanyaje?
Wamelaaniwa kama hawatatimiza hiyo.
Basi mzee wetu tukualike kesho. Sijui kama Mungu akituamsha hai na salama tunaweza kukutana kesho kwa ajili ya mafundisho mengine.
Sawa.
Sema inshallah.
Inshallah.
Asante sana. Hebu nikufanyie dua. Mwenyezi Mungu akubariki. Sema amin.
Amen.
Mungu akupe afya. Sema amin.
Amen.
Wewe na watoto wako sema amin.
Amen.
Akujalie riziki ya halali na nyepesi. Sema amin.
Amen.
Akujalie kuwa Muislamu. Sema amin. Hapo sasa.